Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Trump arejea Washington baada ya ziara siku 5 Japan, Korea Kaskazini na Kusini. Hisia mseto za zuka iwapo mkutano wake na Kim utaleta mafanikio. Maandamano mapya kupinga utawala wa kijeshi Sudan yasababisha vifo vya watu watano. Ni Jumatatu, Julai mosi. Natumaini umekuwa na siku tulivu. Naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Na matangazo yetu basi yanaanzia kwamba Rais Donald Trump amerejea hapa Marekani baada ya ziara ya siku 5 iliyompeleka nchini Japan kwa mkutano wa mataifa yaliyostawi zaidi kiviwanda G20 na baadaye kutembelea mpaka wa Korea Kaskazini na Korea Kusini, ambako aliingia kwenye kumbukumbu za historia kwa kuwa rais wa kwanza wa Marekani kukanyaga mchanga wa Korea Kaskazini. Kufuatia hayo, viongozi na wadau mbalimbali duniani wanahisia mseto kuhusu iwapo mkutano wa Kim na Trump unaweza kuleta mafanikio yoyote. BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
Kufuatia tukio hilo la kihistoria ambapo rais wa Marekani Donald Trump alivuka mpaka kutoka Korea Kusini na kuingia Korea Kaskazini, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis ni kati ya wale waliotoa hisia zao. Papa Francis aliisifu hatua hiyo na kuitaja kama ya kuigwa. Kati ya wadau wakuu ni raia wa Korea Kusini ambao baadhi yao wanaeleza matumaini kwamba mkutano huo wa karibuni kabisa kati ya viongozi hao wawili utazaa matunda na kuleta amani ya kudumu kwenye eneo hilo. Chu Sang-hee ambaye ni raia wa Korea Kusini anaona dalili za nchi yake na Korea Kaskazini zikiwa taifa moja.
지금 저희가 분단국가라는 건 전 세계가 다 알고 있듯이 비록 공식적인 자리가 아니고 깜짝 방문을 트럼프 대통령이 했다고 하더라도 저희로서는 되게 반길 일이라고 생각하고요.
Kila mtu duniani kote anajua kwamba Korea imegawanyika. Ingawa huu mkutano haukuwa rasmi, tunafurahia.
이를 계기로 해서 이제 한반도의 비핵화도 빨리 이루어졌으면 하는 큰 바람이 있고, 그렇게 해서 뭐 이제 이 한반도라는 분단된 국가가 통일의 길로서 한 발짝 더 다가갈 수 있는 기회가 될 수 있고.
Natumai kwamba uzalishaji wa nyuklia kwenye peninsula ya Korea utasitishwa kama hatua ya kwanza ya kuungana tena kama nchi moja ambayo kwa sasa imegawanyika.
Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe leo Jumatatu ameelezea matumaini yake kwamba mkutano huo utaendeleza mchakato wa amani ambao amesema nchi yake imekuwa ikiunga mkono kwa muda mrefu.
Japan imekuwa ikiunga mkono mazungumzo kati ya Marekani na Korea Kaskazini na tumai mkutano huu sasa utaongeza kasi katika kutatua mzozo huo.
Baada ya kupeana mkono kwenye eneo lisiloruhusiwa silaha la Panmunjom jana Jumapili, Trump na Kim waliingia Korea Kusini na kufanya mazungumzo, na baadaye kiongozi huyo wa Marekani akatangaza kufufuliwa kwa mazungumzo yanayolenga kusitishwa kwa programu ya nyuklia ya Korea Kaskazini.
Now we'll just see if we can do something, but again, we want to get it right.
Sasa tutaona kama tunaweza kupiga hatua, lakini pia tunataka kuhakikisha kila kitu kitakuwa sawa.
We don't want to, we're not looking for speed. We're looking to get it right. Speed. We're looking to get it right.
Hatuna haraka, lakini tunataka kila kitu kiwe sawa.
Trump alikuwa amesema mkutano huo ungechukua dakika 2, lakini wakazungumza kwa takriban saa moja. Huyu hapa Kim Jong Un.
Mimi binafsi nilishangaa wakati Rais Moon alielezea nia yake ya kukutana nami hapa, na pia tulipopata thibitisho rasmi jana alasiri.
Hii si mara ya kwanza kwa Trump na Kim kukubaliana kuhusu mazungumzo. Walifanya hivyo baada ya mkutano wa kwanza nchini Singapore mwezi Juni mwaka jana, na miezi michache baadaye mazungumzo hayo hayakuonekana kufua dafu. Mkutano wa pili nchini Vietnam uliofanyika mwezi Februari mwaka huu umetajwa na wachambuzi kama ambao hakuleta matokeo chanya. Tayari wanasiasa hapa Marekani wamekuwa na maoni mseto, baadhi wakimshutumu Trump kwamba hana mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba Kim Jong Un atasitisha kabisa programu yake ya uzalishaji wa zana za nyuklia. Taarifa kwamba Rais Trump amemwalika Kim Jong Un kutembelea ikulu hapa Washington pia zimepokelewa kwa hisia mseto. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Tukitoka katika taarifa hiyo ya Trump na Kim, tuangalie jinsi habari nyingine zinavyojiri huko Sudan, ambako kundi la madaktari nchini humo limesema watu watano wameuawa na wengine wamejeruhiwa vibaya katika maandamano yanayoendelea kupinga utawala wa kijeshi nchini humo. Maelfu ya waandamanaji walikusanyika maeneo mbalimbali nchini Sudan wakitoa wito wa utawala wa kiraia na kutaka jeshi liachie madaraka haraka. Ni takriban miezi mitatu tangu kutimuliwa kwa kiongozi aliyetawala kwa muda mrefu Omar al-Bashir, ambapo nchi hiyo ilitumbukia katika ghasia za kugombea madaraka.
Baadhi ya waandamanaji walionekana kupeperusha bendera ya Sudan wakilazimisha majenerali wa jeshi waliochukua madaraka kwa Bashir kuondoka. Yakia Yish ni mmoja wa waandamanaji katika mji wa Khartoum.
Tangu wakati wa Ramadhani nilijisikia damu yangu ikichemka kwenye mishipa yangu. Ilibidi nitoke nje. Nililazimika kuandamana, nililazimika kuandamana kwa kila aliyeuawa. Nililazimika kuandamana kwa wenzangu na kila msichana aliyebakwa. Nililazimika kuandamana ili nipate kitu.
Maandamano ya Jumapili yalikuwa ya kwanza tangu Juni 3 wakati maafisa wa usalama walipovunja kwa lazima kambi ya waandamanaji katika mji wa Khartoum. Wapinzani wanasema watu 128 walikufa wakati serikali inasema ni watu 61 ndio waliopoteza maisha yao. Ghasia hizo zilifuatiwa na kuvunjika kwa mazungumzo ya kuundwa serikali mpya ya kiraia au ya kijeshi. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir yuko jijini Nairobi, Kenya kwa ziara ya siku mbili. Baada ya kuwasili katika ikulu ya Nairobi, Rais Salva Kiir na ujumbe wake wamefanya mazungumzo na mwenyeji wake Uhuru Kenyatta kuhusu masuala mbalimbali ya biashara, usalama na ukuaji wa kiuchumi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuimarisha biashara, Kenya inatoa ardhi ya ekari 10 mjini Nakuru kutumiwa na Sudan Kusini kama bandari kavu ya kuhifadhi bidhaa zinazopelekwa bandarini Mombasa. Aidha, Kenya itaandaa maonyesho ya kibiashara mjini Juba, Sudan Kusini, kuvutia wawekezaji na pia kutafuta masoko mapya. Kuimarisha usalama, Kenya itaongeza idadi ya maafisa jeshi wa kulinda amani, kuongeza kasi ya utekelezwaji wa mikataba ya amani nchini Sudan. Kenya na Sudan Kusini watashirikiana katika masuala ya kisiasa, huku maafisa kadhaa katika serikali ya Sudan Kusini wakipata mafunzo nchini Kenya kuimarisha huduma kwa umma. Mataifa hayo mawili yamebuni jopo la pamoja kuangazia masuala muhimu ikiwemo kuondosha ushuru mara mbili kwa bidhaa za biashara na kuweka sera za pamoja kuondoa vikwazo mipakani. Tangu mwaka 2016 baada ya Sudan Kusini kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, imetokea kuwa mtumizi mkubwa wa bandari ya Mombasa baada ya Uganda. Huko Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini humo kimeeleza kuwa kitakwenda mahakamani kupinga hatua ya spika wa bunge la nchi hiyo kumvua ubunge mbunge Tundu Lissu na kutangaza jimbo lake kwa wazi. Katibu mkuu wa Chadema Vincent Mashinji ameiambia Sauti ya Amerika kuwa mchakato wa kwenda mahakamani unaendelea kwa kukusanya nyaraka muhimu, huku ikitarajiwa kufungua jarada mahakamani ndani ya siku 14.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana katika utawala bora ambavyo wenzetu hawavizingatii. Wanaendesha hii nchi sasa hivi kama high school, kwamba mkuu wa shule anaweza akasimama akamfukuza tu mwanafunzi akamwandikia ondoke bila kufuata taratibu. Lakini katika natural justice mtu yote anayekosea lazima aitwe ahojiwe, na hata sheria inayounda Tume ya Maadili ya Umma kifungu namba 8 na chenyewe kinataka hivyo hivyo kwamba mtu anapokuwa amekiuka maadili ya umma anaitwa anahojiwa.
Aidha, Mashinji ameeleza kuwa hila dhidi ya Tundu Lissu zinafanyika ili kuhakikisha Lissu anakosa sifa za kugombea urais mwaka 2020.
Tunaamini kabisa kwamba lengo ni kumdhoofisha katika ile hamu yake ya kugombea urais, lakini sisi kama chama bado tunasema tutampigania na kuhakikisha kama raia mwingine yote apate haki yake, na sio lazima kwamba mgombea awe yeye tu, tunao wengi, lakini kila mtu apewe haki yake kwa wakati.
Katika taarifa iliyotolewa jana, Chadema imeeleza kushangazwa na uamuzi huo wa spika, huku akijua dhahiri kuwa Lissu yupo nchini Ubelgiji anakopatiwa matibabu kufuatia shambulizi la risasi lililompata mwaka 2017. Kwingineko, maelfu ya watu wamekusanyika kumuunga mkono nahodha wa meli ya kuokoa wahamiaji waliokamatwa wakati akigomea amri ya kubaki katika maji kwenye eneo la Italia. Carola Rackete aliendelea kubaki katika kifungo cha nyumbani Jumapili baada ya meli yake Sea Watch 3 ilipolazimisha kuingia katika uzio wa polisi kuvuka boti ya ulinzi iliyokuwa inazuia kuingia kwenye bandari katika kisiwa cha Lampedusa. Meli hiyo ilikuwa na wahamiaji waliokwama kwenye bahari ya Mediterania katika ufuko wa Libya Juni 12 na walibaki kwenye maji baada ya kukataliwa kuingia kwenye nchi kadhaa za Ulaya. Jumatano, Rackete alipuuzia onyo la Italia na kuelekea katika kisiwa cha Lampedusa. Msemaji wa meli hiyo Giorgia Linardi anaeleza.
Carola was left without choice. She was left completely alone by the authority of the many countries that she contacted.
Carola hakuwa na chaguo, aliachwa peke yake kabisa na mamlaka ya nchi nyingi ambazo aliwasiliana nazo.
For 17 days, she received no support at all by any authority, and the only indication that she got was to disembark the people in Libya, a country at war and the very same country from where
Kwa siku 17 hakupata msaada wowote kutoka kwa mamlaka zozote. Majibu aliyopata ni kuachana na watoto hao huko Libya, nchi yenye vita.
Watangazaji wawili kutoka kwenye kituo cha redio Ujerumani waliomba mchango kwa ajili ya roket. Katika saa 24 watu 20,000 wamechanga zaidi ya dola 700,000. Waziri wa Italia anayeshughulikia masuala ya wahamiaji Matteo Salvini alitoa onyo la kutozwa faini, kukamatwa na kuzuiliwa kwa meli yoyote itakayoingia kwenye maji ya Italia bila kibali. Na wakulima wa Kenya wa zao la parachichi wameongeza uzalishaji huku wakitupia jicho soko la China. Mwezi Aprili, Kenya ilisaini mkataba wa biashara na China kununua parachichi kutoka nchini humo. Aida Isa anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Raul Ambuar.
Alexander Mushiri ni mkulima wa kaunti ya Murang'a. Alipanda miti 30 ya parachichi katika shamba lake huko Kiharu miaka 7 iliyopita. Awali alikuwa anauza bidhaa yake hiyo kwenye soko la ndani. Baada ya Kenya kusaini makubaliano ya kuuza parachichi zake kwa China, Muchiri anasema atazalisha parachichi nyingi kwa kuongeza idadi ya miti ya zao hilo.
Tukiendelea kupanda mingi, tutakuwa na soko kubwa na itakuwa inatusaidia na mazao na inabeba mazao mingi. Saa ingine unakuta brokers wanakuja wanachukua ile kubwa kubwa, wanaacha hizi dogo dogo. Sasa hizi dogo dogo unashindwa na kupeleka. Sasa hiyo inakuwa wastage.
Umbali wa kilomita 2 kutoka shamba la Mushiri, Beatrice Muture anakagua shamba lake lenye miti 300 ya parachichi.
Sana. Hata mbolea naenda yangu
Awali alikuwa anazalisha kahawa, lakini baadaye aliachana na zao hilo na kuingia kwenye uzalishaji wa parachichi.
Wale wa kununua walikuja sasa, ndio wakaangalia, sasa ndio wanajua siku watakuja kuchukua. Unajua hivyo walikuja hapa wakaangalia, wakaenda, lakini iko siku watakuja, maana walichukua matunda hata wakaenda nayo.
Wanunuzi anaowauzungumzia Beatrice ni makampuni ya binafsi yanayouza nje ya nchi bidhaa za kilimo. Waziri wa Kilimo Peter Munya anasema China itanunua 40% ya parachichi zote za Kenya na kuifanya Kenya kuwa kwenye mstari wa mbele katika nchi zinazouza nje parachichi nyingi.
Usually, if you want to export something outside, there is what is called SPS.
Kawaida unapotaka kuuza kitu nje, kuna viwango fulani vya usafi mkulima anapaswa kutimiza wanunuzi wanapokuja shambani kwake kutizama hali ya parachichi zake.
Sanitary and phytosanitary standard that you have to meet, and technical teams come to assess. When they came to assess the situation of avocado, there was found to have some flies that made it very difficult for us to export raw avocado.
Hapo kabla tulikuta wadudu kwenye miti ya parachichi. Hilo lilitutatiza kuruhusu parachichi mbichi zipelekwe kuuzwa nje. Baadaye uamuzi ulitolewa kuuza nje parachichi zilizohifadhiwa.
And a stopgap decision was made to have frozen avocados and be exported.
Sharti la kwanza katika mkataba wa kuuza parachichi nje, wakulima na wafanyabiashara wanatakiwa kuhifadhi zao hilo mahala penye baridi iliyo chini ya kiwango cha nyuzi ya joto 30, na parachichi inahifadhiwa baada ya kuondolewa maganda. Na kabla ya kusafirishwa nje, parachichi inahifadhiwa tena kwenye baridi iliyo chini ya kiwango cha nyuzi joto 18. Wizara ya Kenya ya Biashara na Viwanda ina mpango wa kusaidia mashirika ya wakulima wadogo wadogo ili wapate vifaa vya uhifadhi wa baridi.
We are also looking at building capacity for Kenya National Corporation to support small-scale farmers to and that already in the budget we have some resources to support KNTC to do warehouses and then
Tunatazama namna ya kujenga uwezo bodi ya taifa ya wakulima ili nayo iwasaidie wakulima wadogo wadogo. Mpango huu tayari upo kwenye bajeti. Tunao uwezo wa kuisaidia bodi hiyo kukarabati ghala zake na baadaye kuuza nje mazao.
export.
Sauti ya Amerika ilizungumza na baadhi ya wafanyabiashara wanaouza nje bidhaa tofauti, na baadhi wana mipango ya kuwekeza kwenye uhifadhi katika ghala za baridi ili watekeleze masharti ya China. Lakini wakulima wadogo wadogo wana wasiwasi kuwa masharti hayo yatakuwa kikwazo kwa wakulima ili wauze nje bidhaa zao moja kwa moja. Wakulima hao wanatarajia msaada wa mashirika ya wakulima kufuatia masoko ambapo wanaweza kuuza mazao yao baada tu ya kuyaondoa kwenye mashamba yao. Aida Isa, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana kwa taarifa hiyo, na hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutarejea baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Trump arejea Washington baada ya ziara siku 5 Japan, Korea Kaskazini na Kusini. Hisia mseto za zuka iwapo mkutano wake na Kim utaleta mafanikio. Maandamano mapya kupinga utawala wa kijeshi Sudan yasababisha vifo vya watu watano. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa El Salvador Nayib Bukele amesema watu wa nchi yake hawatoroki makazi yao kwa sababu wanataka kufanya hivyo. Aliwaambia waandishi wa habari Jumapili kufuatia kifo cha baba mmoja na mwanaye wa kike waliokuwa wanajaribu kufika Marekani na badala yake wakapoteza maisha kwa kuzama kwenye mto. Picha za wahamiaji hao wawili zinaonyesha sura zao zikiwa ziko chini ya maji kwenye mto kati ya eneo la Matamoros, Mexico na Brownsville, Texas, huku mikono ya mtoto mwenye takriban miaka 2 ikiwa kwenye shingo ya baba yake. Miili yao imerejeshwa El Salvador Jumapili kwa mazishi. Ni kosa letu, anasema Bukele. Hatujaweza kutoa chochote, sio kazi nzuri wala shule ya maana. Lazima tulenge katika kuhakikisha nchi yetu inafanya vizuri na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yoyote anayetaka kuhama. Bukele amesema sera za uhamiaji za Marekani zina kasoro. Hata hivyo, kiongozi huyo wa taifa dogo la Amerika ya Kati ametoa wito kwa Marekani kushirikiana na nchi yake ili kuhakikisha inakuwa salama kwa maisha ya watu na ajira.
Waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohamed Javad Zarif amesema Iran haitashinikizwa kufanya mazungumzo na Marekani, lakini iwapo maafisa wa Washington watafanya vitendo vyao kwa heshima, Teheran itajibu inavyostahili. Nchi hizo mbili zimekuwa katika mgogoro tangu mwezi Mei, wakati Washington iliongeza shinikizo dhidi ya Teheran kwa kuamrisha nchi zote kusitisha uagizaji wa mafuta ya Iran, wakati hali ya baadaye ya mkataba wa nyuklia wa Iran na nchi zenye nguvu zaidi duniani wa mwaka 2015 ikiwa haijulikani. Marekani imeimarisha vikwazo na hata kuongeza idadi ya wanajeshi wake katika Mashariki ya Kati, huku ndege za kijeshi za Marekani zikiripotiwa kwamba zilikuwa tayari kuishambulia Iran siku chache zilizopita baada ya Teheran kuangusha ndege ya Marekani isiyo na rubani. Maafisa wa ngazi ya juu wa Marekani wamehudhuria sherehe ya ufunguzi wa sehemu ya kinachoaminika kuwa barabara ya kale ya utawala wa Warumi inayoelekea kwenye hekalu la Wayahudi, hatua ambayo imekasirisha Palestina na baadhi ya wanahistoria wa Israel. Balozi David Friedman, mjumbe wa amani katika Mashariki ya Kati Jason Greenblatt na seneta Mrepublican Lindsey Graham wamekuwa miongoni mwa watu waliohudhuria hafla hiyo. Waandalizi wa sherehe hiyo ya Jumapili, City of David Foundation, wanasema sasa wageni wataweza kugusa historia na kutembea mita 300 wakitumia barabara hiyo inayopita chini ya ardhi na kupanda mlima hadi mahali kulikuwa na hekalu la Wayahudi zaidi ya miaka 2000 iliyopita, sehemu ambayo sasa inajulikana kama Jerusalem Mashariki. Maafisa wa Palestina wamekosoa mradi huo wakisema ni mfano mwingine wa kuwafukuza Wapalestina kutoka Jerusalem. Waandamanaji na maafisa wa polisi wamejitokeza kwenye barabara za Hong Kong kuadhimisha miaka 22 tangu kuunganishwa tena kwa mji huo na China. Maelfu ya watu wamezingira jengo kuu la serikali masaa ya adhuhuri, huku kundi dogo la waandamanaji likijaribu kuingia bungeni kwa nguvu, lakini wakatawanywa na maafisa wa polisi waliokuwa ndani wakitumia gesi ya kutoa machozi. Maandamano mengine makubwa yamefanyika kuanzia katika bustani ya Victoria hadi karibu na makao makuu ya serikali. Japo imekuwa siku ya kuadhimisha kuunganishwa tena kwa Hong Kong na China, maandamano yanapinga mswada wenye utata unaopendekeza wahalifu wa Hong Kong kupelekwa China bara na kufunguliwa mashtaka. Mji wa New York umeandaa hafla kubwa zaidi ya kuadhimisha miaka 50 ya haki za mashoga, maadhimisho ambayo pia yamefanyika katika miji mingine kadhaa ya Marekani jana Jumapili. Takriban watu milioni 4 waliobeba bendera zenye rangi za upinde wa mvua Walijitokeza kwenye barabara za New York kuungana na washirika 150,000 wa maadhimisho hayo, wakiwemo makundi ya kijamii, mashirika, wanasiasa na watu maarufu. Maadhimisho ya siku ya haki za mashoga inayoandaliwa kila mwaka yalianza mwaka 1969 kufuatia maandamano makubwa kutokana na msako wa kila mara wa polisi kwenye chumba maarufu cha burudani cha Stonewall mjini New York na kuanza kwa harakati za kuleta haki za mashoga. Na nchini Japan, meli tano za kuwinda nyangumi zimeanza uwindaji wa kwanza wa nyangumi kwa ajili ya biashara baada ya miaka 30 ya zoezi kama hilo kufanyika. Meli hizo zimeanza safari kutoka bandari ya Kushiro kaskazini mwa kisiwa cha Hokkaido na zitawinda nyangumi za Mink, Sein na Baidis katika maji ya Japan. Shirika la uvuvi la Japan limeweka vigezo vya nyangumi 227 kuvuliwa mwaka huu. Idadi ya nyangumi wanaostahili kuvuliwa huamuliwa kulingana na makadirio kwamba shughuli hiyo haitaathiri idadi ya viumbe hivyo kwa muda wa miaka 100 ijayo. Japan ilisimamisha uvuvi wa nyangumi mwaka 1988 baada ya tume ya kimataifa ya uvuaji nyangumi kupiga marufuku uvuvi huo.
Na moja kwa moja karibu katika michezo ambapo hii leo tunaanzia hapa Marekani ambapo gumzo kubwa toka jana kwa wapenzi wa mpira wa kikapu hasa ligi ya NBA ni kuhusiana na Kevin Durant kutangaza kujiunga na timu ya Brooklyn Nets baada ya kutumikia Golden State Warriors kwa miaka mitatu. Mashabiki wa Warriors walipatwa na maumivu kwa tangazo hilo, lakini walioumia zaidi ni mashabiki wa timu ya New York Knicks ambao waliamini kwamba mchezaji huyo mahiri atahamia kwenye timu yao. KD amehamia Brooklyn kwa ada ya uhamisho wa dola milioni 164 kwa mkataba wa miaka 4 kwa mujibu wa shirika la habari za michezo ESPN la hapa Marekani. KD mwenye umri wa miaka 30, wastani wake wa pointi ni 27, amekuwa mchezaji bora wa ligi mara mbili katika misimu 12 aliyocheza NBA. Kwa sasa anauguza majeraha aliyoumia wakati wa fainali za NBA mwaka huu, na mpaka sasa imetangazwa kwamba kuna uwezekano kwamba akashindwa kuwepo katika msimu mzima ujao wa 2019 na 2020. Michuano ya AFCON inaendelea hii leo ikiwa ni kukamilisha michezo ya mwisho ya makundi kabla ya kuanza kwa hatua ya mtoano. Afrika Kusini inakutana na Morocco, Namibia na Ivory Coast, huku wawakilishi wa Afrika Mashariki Tanzania wanakipiga na Algeria. Halikadhalika Kenya yenyewe inakutana uso kwa uso na Senegal, Simba wa Teranga ambaye amejeruhiwa. Mwanamichezo wetu Sunday Shomari yupo nchini humo na moja kwa moja tuungane naye atueleze kile ambacho kipo. Sasa Sunday, tueleze juu ya michezo ya jana, nini kinaelezwa na makocha na wachambuzi hapo nchini Misri?
Idi Ligongo, ni kwamba kama unavyofahamu maajabu huwa yanatokea, na hicho ndo ambacho kinazungumzwa jana. Makocha na wachambuzi wa soka wanashtuka kabisa Nigeria kupigwa bao 2 na Madagascar. Hali kadhalika kama ulivyoona DRC kuweza kumpiga mtu Zimbabwe bao 4 na kuhakikisha pengine akaweza kupata nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo wachambuzi wanachozungumza ni kwamba hapa Nigeria inalaumiwa hasa na upande wa viongozi wa timu hiyo kwamba hawakuwa makini, waliingia kwenye mechi hiyo wakisema kwamba wanakwenda kupata ushindi bila kujali technical, nini watafanya, nani wa kumwangalia, yupi wa kumgusa. Waliingia wakijua kwamba hii mechi ni ya ushindi moja kwa moja, lakini la hasha, mambo yalikuwa tofauti. Kwa upande wa Misri, Uganda pamoja na kushindwa, wachambuzi, kocha na wachezaji ama kwa hakika wanasema wamejitahidi mno kucheza. Wachambuzi wanasema Uganda wamecheza vizuri sana hata kama wamepoteza mchezo, lakini Uganda bado wana uwezo mkubwa, na washabiki wa Nigeria wana wasiwasi kabisa kwamba kama watakutana na Uganda kazi yao itakuwa ni ngumu sana. Kilichofanyika ni kwamba Misri wametumia nafasi ya magoli waliopata vizuri, kitu ambacho washambuliaji wa Uganda kama wangekuwa na uwezo kidogo wa kutumia hivyo, nao wangeweza kupata mabao. Kwako Idi.
Na vipi juu ya swala zima la matarajio ya michezo ya leo yakoje, hasa kwa timu za Afrika Mashariki, hasa Tanzania na Kenya ambazo zipo uwanjani zikihitaji kusonga mbele, lakini hasa nafasi nzuri ipo kwa Kenya?
Ni kweli kabisa Idi, nafasi nzuri ipo kwa Kenya, na tayari kocha wa Kenya Mfaransa amezungumza kwamba hawawezi kuwa na njia nyingine yoyote isipokuwa kutafuta ushindi dhidi ya Simba wa Teranga. Lakini kwa upande wao Aliou Cisse, kocha wa Senegal, amesema hii mechi kufa kupona, lazima washinde. Walishapoteza mchezo mmoja, ingawa wameshinda mmoja, lakini mechi hii kwa upande wao ya leo wanasema ni muhimu sana kuweza kupata ushindi, wahakikishe kwamba wanasonga mbele. Lakini hili usahau kwamba historia haiko upande wa Kenya. Mechi zote zilizopita Kenya imefungwa na Simba wa Teranga zaidi ya kupata sare mwaka 1990. Kwa hiyo ama kwa hakika leo Kenya wanataka kubadili historia kwa kupata ushindi katika mechi hii, wakisema kwamba hii ni mechi ukiacha ile ya Tanzania walivyosema kufa na kupona wakaweza kupata ushindi, basi leo pia wanataka kufanya hivyo hivyo. Idi Ligongo.
Asante sana Sunday Shomari, mimi nikutakia kila laheri hapo nchini Misri, na tunasubiri kuwa mwangalifu hapo, maanake nawe usije ukabebwa kidogo na kushangilia, maanake najua wewe ni mwana Afrika Mashariki.
Lakini usahau pia Idi, timu ya Tanzania itamkosa kipa wake leo kwa sababu ya maumivu, hatacheza mchezo wa leo. Kocha ameeleza hilo. Aishi Manula ameumia.
Asante sana Sunday Shomari. Na moja kwa moja tukielekea katika habari nyingine ya michezo ni kwamba mwanariadha Caster Semenya wa Afrika Kusini aliandikisha rekodi katika mbio za mita 800 hapa Marekani hapo jana, wakati mwanariadha huyo akiwa anapingana na kanuni mpya ya IAAF inayomtaka apunguze kiwango cha homoni zake. Jana aliandikisha dakika 1 sekunde 55 na pointi 70 katika mbio zilizofanyika katika jua kali kwelikweli katika chuo kikuu cha Stanford. Rekodi ya mwanariadha huyo inakuwa ni kubwa katika mbio zote alizokimbia hapa Marekani, ambapo mwaka jana alikimbia kwa dakika 1 sekunde 55 na pointi 92 na kuandikisha muda huo mzuri kabisa. Caster Semenya hivi sasa bado ni gumzo, IAAF ikisema kwamba inabidi apunguze homoni zake kwa sababu amekuwa na kasi inayofanana na mwanaume, jambo hilo ambalo limezua mjadala mkubwa sana ulimwenguni, wengine wakisema si haki kumpunguzia mtu nguvu zake, lakini wakati huo huo kuna wengine wanaosema kwamba amekuwa na nafasi nzuri ya yeye kushinda katika mbio mbalimbali anazoshindana na kina mama katika mashindano mbalimbali ikijumuisha yale ya Olympic. Tunakamilisha habari za michezo kwa leo. Turejee kwako Mary Mgawe kutukamilishia Duniani Leo.
Shukran sana wanamichezo wetu Eid na Sande. Na mpaka hapo basi, mtazamaji, ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo. Kwa wenzangu wote walioshiriki matangazo ya leo na tuonane tena kesho katika kipindi kingine.